Na sisi biaunillahi taala tukipata nafasi kama hii kwa matukio ambayo yapo katika mwezi ule, basi tunapenda tuyazungumze, tuyagusie, kwa sababu ukipita muda wake hatuyazungumzi tena mpaka mwakani, labda kuwa kuna dharura ya kufanya hivyo. Sasa mwezi huu kutokana na kifo cha Hussein mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hussein radhiallahu anhu, watu uko Karbala au Karbun wa Bala, huko alikozikwa Hussein kule, watu wameanzisha hija yao, wanakwenda kufanya haji kule kwenye kaburi lile la Hussein, jambo ambayo hakuna katika dini hii kufanya hija kwenye kaburi la mtu yoyote. Nyumba iliyowekwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya haji ni ile iliyoko wapi? Makka. Na hii haji ni nguzo tano ya Kiislamu, lakini leo haji katika kaburi la Hussein, hakuna vitu kama hivi katika Uislamu. Sasa kule wakirudi wale wanarudi na kitu kinaitwa turba al-Husainiya, aturbatu al-Husainiya, kijiwe cha Husaini. Maana kuna watu wanajiulizaga wakikiona kile kijiwe kwamba mashia wanasujudia kile kijiwe cha Hussein, na mwingine akiona mbona mimi naswali kile kijiwe sina, vipi swala yangu kweli jamani sahihi? Maana kijiwe huna. Au umeingia kwenye misikiti yao unakuta wenzako wote na vijiwe vyao pale mbele, wewe huna, unabaki swala feki au mbona kijiwe mimi sina? Hiki kijiwe hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuwa nacho yeye, wala masahaba wake aima al-arbaa hajawahi kuwa navyo vijiwe hivi. Masahaba wakubwa wanne al-khulafa ar-rashidun hajawahi kuwa na vijiwe kama hivi, wala masahaba yote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata huyo Ali radhiallahu anhu hajawahi kuwa na kijiwe hiko cha Hussein. Kimezushwa tu hapo katikati na hawa Shia al-Ithna Asharia al-Imamia wana kijiwe hicho kinachoitwa Aturba al-Husainiya, na wana itikadi zao nyingi juu ya kijiwe hicho. Kijiwe hicho kinatoka katika kaburi la Hussein. Sasa hawa wangechukua kaburi la Mtume, si wangelimaliza? Maana wangechukua udongo wote. Hussein tu kijiwe kaburi naisha, maana wanarudi na udongo. Na hatujaambiwa sisi ikhwani fillah, hatujaambiwa sisi kuja kusujudia vidongo sijui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi na swali. Khudhu anni manasikakum, anawaambia masahaba chukueni ibada zenu za hija, chukueni kutoka kwangu mimi, si kwa mtu mwingine. Kwa ibada hizi zinachukuliwa kwa mwalimu wa dini hii ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajafundisha kusujudia kwenye kidongo chochote. Na udongo, hii ardhi yote, udongo ni udongo tu. Ikitokea wewe unatayamamu, unatayamamu tu, si lazima uwe wa Maka au wa nini, wa Madina au toka kwenye kaburi la Hussein. Hata nje hapo unaweza ukatayamamu, imekwisha kama huna maji. Kwa hiyo kidongo kile turba al-Husainia kile wanaitakidi mashia, wanasema ni shifaun min kulli da, yani ni dawa, ni tiba likulli da'in, kwa kila ugonjwa. Yani wewe kama unaumwa basi jitibu kwa kile kidonge. Kwa hiyo kinatumika kusujudia na kinatumika kama nini? Kama dawa. Wanaitakidi kina baraka ndani yake, sababu kinatoka kwenye kaburi la nani? Kwa hiyo ibada hizi za kuabudu makaburi hizi wanazo hawa watu, ibada za kuabudu makaburi alquburia. Kuna firqa katika firka zilizokuwa mbovu mbovu inaitwa alquburia, yani watu wanaabudu nini? Makaburi. Na ulama wameeleza habari zao hao alquburia, na vitabu vingi vimeandikwa juu ya alquburia, juu ya watu wenye itikadi za kuabudu nini? Makaburi. Sasa kinatolewa kijiwe hiki turba alhusainia, watu wanakuja nacho kuitakidi kina baraka, Maki ndio habari ya kwanza kuabudu visanamu vidogo vidogo. Sasa hapo ndio ile mada yetu ile ya la ilaha illallah itakuja kurudi, itakuja kurudi nayo kuendelea nayo, kwa sababu ya vitu kama hivi watu wanaabudu mpaka leo. Mtu na kijiwe chake akifika mahali anakitoa, kama anauma anauma kidogo, anachomoa kidogo, kama alivyokuwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu anazungumzia alipokuwa katika ukafiri, alikuwa na Mungu wake watende. Sasa anasema nastaajabu, nilikuwa nikisikia njaa na mmogoa kidogo mtafuna. Yaani ndio haya sasa. Kwa vijiwe hivi sio ukiwa nacho ndio wewe unakuwa ndio Muislamu sana au ndio mcha Mungu sana, au upotovu tu, kwa sababu kitu ambacho hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa nacho. Wewe tosheka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam halikuwa nacho iko kijiwe. Huyo Hussein mwenyewe hajawahi kuwa nacho. Huyo anaambiwa kijiwe cha kwake hajawahi kuwa nacho iko kijiwe wala kukitumia. Hawa wamezusha kutumia hichi kijiwe ambacho kinaitwa Aturba al-Husainia, kinatoka katika kaburi la Hussein radhiallahu anhu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzinduke, tufanye yale ambayo tumeelekezwa na dini yetu, ambayo ni kufunga siku hiyo ya Tasua wa Ashura na si kujiingiza kwenye mambo ya huzuni, kujalia siku hizi ni siku za huzuni, siku za kutembea na nguo nyeusi, na hajatufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo hayo, kutembea na mabendera maandamano, kuweka sijui mahema, alafu inawekwa sijui ramani sijui, yani watu wamekaa na huzuni tu. Hakuna vitu kama hivyo. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa nakis a'daka a'da ad-din wa akhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arham man fi al-qubur min al-mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه أنبياؤك ورسلك عليهم الصلاة والسلام، ونستعيذك من شر ما استعاذك منه أنبياؤك ورسلك عليهم الصلاة والسلام، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.